Kwa kiongozi ndani ya klabu ya Yanga, Chama ningempata miaka 5.
Ungekuwa
Kiongozi ndani ya klabu ya Yanga, Chama ningempata miaka 5 aendelee kucheza pale.
Na miaka ile yote.
Sikiliza, mimi ningekuwa mshauri wa kiongozi wa Yanga, ningemwambia acha wachezaji wote, lakini bakishe Clatous Chota Chama.
Kwa nini?
Anajua mpira.
Ina maana Aziz Ki Tu prove nani alikimbia?
Kama itampendeza. Tunamwomba Singida aachie mwanya kwa mnyama, alafu tukutane kwenye fainali ya CRDB Bank Federation. Brother, kitu ambacho nilikiona jana, licha ya Yanga kupata matokeo, licha ya Yanga kufuzu hatua ya fainali, nimefurahishwa sana na JKT walivyocheza.
Ndio. Umefurahishwa
Sana sana, the way wote JKT wamenifurahisha. Lakini pia
Naam, tupo Dar es Salaam, tupo Posta, maeneo ya Kaburi Moja, stesheni. Nipo na ndugu yangu mdau wa soka Dosa Mwananchi, anaipenda sana Yanga yake. Leo nimekuja kumuuliza vipi kule Tanga, hatujaweza kuzungumza kwa sababu ya changamoto za hali ya hewa na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini tumekutana Dar es Salaam. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaunguruma kama hivi. Dosa, watu wanatamani sana kusikia neno lako baada ya mchezo kumalizika. Yanga dhidi ya JKT Tanzania bao 2-0 zimewavusha kuelekea hatua ya fainali. Dosa, una kipi cha kusema, cha kuchambua, cha kuongea kuhusu Yanga kuelekea fainali ya Federation, CRDB Federation? Mambo vipi Dosa?
Mambo poa, niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ametutunuku tena, leo tuko hai, tunaendelea na mapambano yetu, tunaendelea na hali zetu za kawaida ambazo tumelizoea. Lakini kubwa zaidi palikuwa na mchezo wa Yanga dhidi ya JKT.
Ndio.
Uzuri tulikuwepo Tanga, lakini bahati sio kwa njema hatukupata nafasi ya kuelezea ule mchezo. Vile vile nikushukuru Bipo TV kwa kusafiri na mimi, lakini vile vile pia nimpongeze na nimshukuru ndugu yangu, rafiki yangu Mr. Key, Mr. Kenny kwa wema wake, kwa utu wake ambao anapenda kuonyesha kwa wadau wa mpira. Ndugu yangu Bipo, maneno ni mengi, mambo ni mengi, lakini hatutoacha kuzungumza kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Yanga dhidi ya JKT. Hey, hatari sana, hatari sana, hatari sana.
Bao 2-0. Na watu wamefukua vidole.
Wote mechi. Moja ya mechi ambayo nimeipenda, na sio mimi tu, naamini watu wengi wamependezeshwa na mchezo wa jana. Tutawapongeza Yanga kwa kushinda kwa mchezo, tunazungumzia mchezo.
Sio kwa matokeo.
Tunawapongeza Yanga kwa kushinda, lakini vile vile tunapongeza mashabiki wote waliotoka Dar es Salaam, waliotoka na mikoa mingine kwenda kuungana na mashabiki wa Tanga. Vile vile technical staff ya Yanga pia tumepongeza sana. Haukuwa mchezo mrahisi, haukuwa mchezo wa kitoto Yanga kushinda dhidi ya JKT.
Hebu nikukatishe, tekniko ipi hiyo?
Nime technical staff ya Yanga.
Technical staff ipi? Tunaijua. Ipi?
Kwa hiyo kwa namna moja nimewapongeza sana Yanga, nimefurahi kwa matokeo yale, tumekwenda fainali, tunamsubiri mshindi kati ya Simba dhidi ya Singida Black Stars. Na leo niseme kwa kinywa kabisa, Simba anakwenda kucheza na Singida, Singida ambaye tuna mahusiano naye mazuri sana. Tutamwambia Singida huku kwenye ligi ya NBC kuna sitofahamu kubwa. Tunamuomba Singida kama itampendeza.
Tu prove nani alikimbia?
Tunamwomba Singida aachie mwanya kwa mnyama, alafu tukutane kwenye fainali ya CRDB Bank Federation. Brother, kitu ambacho nilikiona jana, licha ya Yanga kupata matokeo, licha ya Yanga kufuzu hatua ya fainali, nimefurahishwa sana na JKT walivyocheza.
Ndio. Umefurahishwa
Sana sana, the way wote JKT wamenifurahisha. Lakini pia niwe mtu wa fadhila kumpongeza goalkeeper JKT. Brother, yule goalkeeper pale alipofikia anastahili kucheza Yanga, yule goalkeeper pale alipofikia anastahili kucheza Simba, ama anastahili kucheza hata kwenye eneo la position namba 3.
Kipa msaidizi wa taifa, Taifa Stars, labda ulikuwa hujui.
Unajua akili za watazamaji na akili ya baadhi ya Watanzania, akili zetu tumeziweka kwa Yanga na Simba. Lakini leo unanikumbusha kitu kwamba yule goalkeeper ni Mzanzibari yule.
Ni Mzanzibari.
Mimi niliwaambia watu Wazanzibari sio watu wa kuwapuuza. Zanzibar sio eneo la kupuuzwa. Moja ya eneo ambalo lina rasilimali ya nchi ya jamhuri ni Zanzibar. Tumeshuhudia wachezaji wengi
Bwana, unapoenda huko kuna watu watakuja sio.
waje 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 pataki Zanzibar, atakakwenda wapi?
Watu hawapataki huko unapopataja tu. Sasa ndio hivyo wanapata kadaa.
Brother, sikiliza, nisikilize Sony TV, Bipo TV, nisikilize. Wewe upo na Dosa, mzee wa ukweli na uwazi. Brother, Zanzibar inatisha.
Okay.
Zanzibar ina wachezaji. Angalia goalkeeper namna uwezo alioonyesha dhidi ya Yanga. Na mimi niseme tena, kama sio goalkeeper wa JKT ubora wake, basi JKT angetoka pale angekuwa na goli 5.
Ingekuwa kapigwa hamsa.
Lakini achana na save zake goalkeeper wa JKT anaitwa nani? Zuma. Si ndio?
Ayubu Zuma.
Nitajaribu kumfuatilia mpate jina lake fasihi. Si ndio? Lakini angalia na zile momenti zake anavyokwenda kuambia mabeki wake. Angalia zile momenti zake zinaonyeshwa kwenye replay na Azam anavyokwenda kuambia wachezaji wake. Brother, goalkeeper anatisha. Mimi naona baada ya Aishi Manula sasa anofuata ni Zuma, goalkeeper JKT. Tuna goalkeeper mzuri wa kutamba naye wa JKT.
Namba moja.
Lakini wachana na goalkeeper wa JKT. Nenda kaangalia fullback ya JKT. Kuna fullback mmoja anaitwa Karim kama sikosei.
Hiyo hilo umemkalili yule. Hapo tumeanza na JKT.
Hapo tumeanza na JKT.
Okay, sawa. Tushakuelewa.
Fullback wa Karim wa JKT ni fullback ambaye anaweza kucheza Yanga na Simba wakati wowote. Kwenye mechi zozote anaweza kacheza. Ni mchezaji ambaye kwenye eneo la kulinda yuko vizuri, lakini kwenye eneo pia la kushambulia yuko vizuri, lakini bado kwenye kupiga cross ni goalkeeper ambaye mwenye ubunifu wa hali ya juu. Yaani kwamba mimi naweza nikakwambia yule fullback wa JKT Karim beki yule, mimi naweza nikakwambia yuko full package.
Kuliko Kibwana.
Niwe mkweli, Kibwana amezidiwa na Karim hususan kwenye mechi ya jana. Na niwe mkweli, hata fullback inayocheza timu nyingine hizi, utoa Yanga, sijui Simba, sijui nani, kwa nyakati hizi Karimu anawazidi vitu vingi sana. Inawezekana experience ya kucheza timu kubwa, experience ya kucheza kwenye mechi kubwa, lakini nataka niseme kiwango chake, ana hadhi ya kucheza timu zote hizi ambazo nimezitaja. Lakini acha Karimu, yupo mchezaji mwingine anaitwa Gamba, hujamuona?
Tumemuona.
Yupo mchezaji mwingine anaitwa Gado. Mimi najiuliza kwa nini JKT kwenye mechi za Yanga na JKT wanamchezesha Gado, wanamchezesha na Nangu. Lakini JKT hawa wakicheza na Simba, Nangu na Gado wanatokea sabu.
Kutoka sawa. Wewe unataka kusemaje do?
Sitaki kusema kitu. Sitaki kusema kitu.
Kwamba mnakamiwa?
Sitaki kusema kitu.
Kwamba Yanga inakamiwa?
Ngoja basi Soni na Bipo, nimesema sitaki kusema kitu.
Au watu
Nachoweza kusema nimevutiwa na uchezaji wa Gado, nimevutiwa na uchezaji wa Karimu, nimevutiwa na uchezaji wa goalkeeper wa JKT, lakini vile kuna mwanamba mmoja anaitwa Gamba.
Hatari huyo.
Unajua ukimwangalia Gado namfananisha na mchezaji mmoja kwa anacheza Manchester United anaitwa Darren Fletcher. Nyinyi watoto 2000 bado hamja kumshuhudia huyo. Yaani anakapokuingilia unaweza kusema kaja kwa rafu.
Kila mtu anachukua mpira anaondoka.
Yaani moja ya mechi ambayo Max Nzengeli alitamani kutoka dakika yote basi ni mechi ya jana.
Sio Aziz Ki.
Max ndio kwa anakutana sana na zile kashikashi za Gado. Mwanaume kama katoka jeshini vile anavyocheza.
Anagonga.
Ni Fletcher mtupu. Kwa hiyo mimi nataka niseme Yanga ameingia finali, nimewapongeza na nimevutiwa na ninashangilia sana kuona Yanga kuingia finali kwa sababu mipango mkakati ya Yanga moja ni kutetea ubingwa wa ligi kuu. Tunaendelea kupambana ingawa kuna mechi na sitomfahamu. Na nawaombea wacheze ili tumalize utata. Lakini taji kubwa la Yanga jengine ni kuhakikisha wanatetea CRDB Bank Federation.
Tafuta balaa bwana, mimi simo.
Shida yako wewe muoga.
Mimi simo.
Kwa hiyo nataka nikudanganye?
Wewe si umekataa na mimi sitaki.
Mimi nimesema mimi natamani tucheze.
Kila mtu abaki na jibu lake.
Brother, kile kiwango kilichoonyeshwa na Yanga jana, si ndio? Kama ingelikuwa ndo tuko Morocco, si ndio tuko mguu mmoja kwa finali.
Unataka kusemaje Dosa?
Asitaki kusema kitu. Naishi hapo hapo.
Bwana kama umekuja na kitu hivi.
Naishi hapo hapo mimi.
Au unawafungulia kodi iliyojificha kule?
Naishi hapo hapo. Nimesema kile kiwango cha jana cha Yanga walichokionyesha dhidi ya JKT.
Ndio.
Kama ingekuwa si ndo tumecheza kule Morocco.
Na wale Berkane.
Sikusaja Berkane, nimetaja kule Morocco.
Si ndio, si ndo
Ngoja usitake kunichonganisha. Nimesema sisi ndio tunacheza kule Morocco. Mguu mmoja uko finali.
Au Casablanca au Berkane?
Brother, mechi ya jana ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo Yanga wamepambana sana kwa sababu moja ya timu ambayo inawapa tough game Yanga na JKT.
Ndio.
Unaona hata mchezo wa kwanza wa ligi kuu Yanga alimfunga goli 2 JKT, lakini kazi haikuwa nyepesi. Shughuli haikuwa ndogo. Nakumbuka kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa, ndani dakika za mapema kabisa JKT walifunga goli 2 za Yanga.
Ndio.
Lakini pia wakapata bahati ya kuwa pungufu uwanjani, si ndio? Kipindi cha pili JKT wanarudi uwanjani, Yanga tulitamani mechi iishe. Chamazi hiyo.
Ilikuwa baraka. Alafu kwa nini Yanga wanawakamia? Yaani kwa nini?
Au mimi najiuliza kwa nini JKT anavyocheza na Yanga kiwango chake kinakuwa kinabadilika sana. Ndio maana kuna nyakati inanifikirisha na inaniaminisha kwa JKT ana vinasaba na timu fulani.
Wanasema unataka kusema nani? Azam? Azam au Simba?
Sitaki kutaja timu. Nimepewa onyo sasa hivi nisitaje timu za watu ovyo ovyo. Lakini kamwangalia JKT. Mechi ya marudiano ya ligi kuu NBC dhidi ya Yanga, uwanja Jenerali Isamuhyo, shughuli uliiona. Wachezaji wa Yanga walilala na viatu. Wachezaji wa JKT walilala na viatu. Jana imejirudia tena. Ukubwa, uzoefu na ubora wa extra kwa wachezaji wa Yanga ndio umepelekea jana kupata magoli mawili kumaliza mechi kuelekea tu finali.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nimewapongeza sana na ninashukuru tumeingia finali. Tunamsubiri yule mtoto wa wapi? Wa Kariakoo.
Mnamtaka Simba.
Hey.
Kama Singida kapigwa, ni ushakuwa na matokeo yako.
Mimi namtamani Simba wakati wowote.
Kwa ushakuwa na matokeo yako.
Sikiliza Soni, sikiliza Soni.
Wewe ushakuwa na mambo yako.
Sikiliza Soni. Moja ya timu ambayo sisi kama wana Yanga tunafurahia kucheza nayo ni Simba.
Sio Singida.
Singida ni majirani zetu.
Na Simba pia.
Simba ni watani zetu.
Sio majirani.
Sio majirani, Simba si ni watani zetu.
Jangwani Kariakoo bwana.
Nimesikiliza hiyo ni Jangwani na Kariakoo.
Sasa si mitatu.
Hey, Simba sisi ni watani zetu. Kwa hiyo tunatamani fainali ya CRDB Benki tuje tuipate ladha ya dabi. Moja itakuwa ni fainali ya kisasi, lakini vile vile itakuwa ni mchezo wenye hadhi kwenye bara la Afrika. Tunafahamu ubora wa Simba, tunafahamu ubora wa Yanga, lakini vile vile pia tunafahamu ukubwa wa hivi vilabu. Naamini itakuwa fainali bora na naombea Mungu Simba Sport Club wamfunge Singida Black Stars, sisi tukutane fainali.
Bwana, mchezo wa jana tuliona wanamzungumzia Clatous Chota Chama kwa namna vile akiingia anavoleta madhara, anaisababishia timu nyingine kupata tabu, aidha kuongezeka goli au kubadilisha mpira, game plan ya wachezaji na kila kitu ndani. Unataka kusema nini kwa Clatous Chota Chama ndani ya Yanga? Tunajua kama amesaini mwaka mmoja na sasa hivi ishakuwa tamati tamati hivi. Hiko unasema vipi hapa kwa Chama Mwamba Lusaka?
Huwa mimi napenda sana kumzungumzia Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Mmoja wa mchezaji ambaye ameibeba taswira ya ligi kuu ya NBC. Mmoja ya mchezaji ambaye jina lake mpaka leo linaimbwa katika mashindano ya CAF Champions League. Magoli yake, ubora wake, ukubwa wake ndio unomfanya Clatous Chota Chama aendelee kuwa katika pick up wachezaji walikuwa kwenye bara la Afrika hususan kwenye magoli. Kwa hiyo nataka niseme kitu. Sijui ni kwa nini mwalimu Hamdu anaamua kumweka sabu Clatous Chota Chama.
Anaingia sabu au dakika 45 tu zinamtosha.
Sijui. Lakini kwa sababu ni kazi ya kitaalamu tunaliacha hili. Lakini mmoja wa mchezaji ambaye anapaswa kupewa thamani kubwa ndani ya klabu ya Yanga basi ni Clatous Chota Chama. Bipo, mimi ningelikuwa kiongozi ndani ya klabu ya Yanga, Chama ningempata miaka 5.
Ungekuwa
kiongozi ndani ya klabu ya Yanga, Chama ningempata miaka 5 aendelee kucheza pale.
Na miaka ile yote.
Sikiliza. Mimi ningekuwa mshauri wa kiongozi wa Yanga, ningemwambia acha wachezaji wote lakini bakishe Clatous Chota Chama.
Kwa nini?
Anajua mpira.
Ina maana Aziz Ki juu ndio maana.
Sikiliza, Aziz Ki ana vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa Clatous Chota Chama.
Ndio maana
Na sio Aziz Ki tu, namba 10 wote wapo kwenye ligi kuu yetu ya Tanzania wakiwa role model wao ni Clatous Chota Chama. Hilo halipingiki. Haya anawafanya Charles Ahoua, aliyofanya Stephane Aziz Ki msimu uliopita, Chama kashafanya sana sana. Na mimi naamini hakuna mchezaji anaofikia karba ya Chama tangu ule msimu anaanza mpaka hivi sasa. Mchango wake wa mabao, si ndio? Assist zake, mabao yake, bado Chama anaendelea kuwa namba 10 bora kwenye nchi ya Tanzania. Bado Chama anaendelea kuwa namba 10 bora kwenye ligi yetu NBC. Lakini pia Chama bado anakuwa ni wachezaji muhimu miongoni kwenye hili bara la Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Chama ataendelea kucheza Yanga misimu miwili ijayo. Naamini.
Unaamini?
Naamini Chama bado ana hadhi ya kucheza na wachezaji wakubwa kama kina Feisal Salum msimu ujao 25 26.
atakuja kucheza na Feisal. Maana umeniambia ameshaingia.
Hani nishakwambia mimi wasikupi habari mbovu. Hey. Nimekutajia wachezaji wangapi? Nimekwambia hivi, kuna wachezaji wazawa wawili kutokea Azam wanakuja kucheza Yanga.
Itakuwa shughuli imeisha.
Sikiliza Bipo, Sony. Kuna wachezaji wawili wazawa msimu ujao wanakuja kucheza Yanga wakitokea Azam FC.
Unafikiri kuondoka kwa Stephane Aziz Ki kutaleta athari gani katika mechi zilizobakia kumaliza msimu?
Mechi zimebaki Mbili.
mbili.
Moja ikiwa
Moja ikiwa final. Sio tatu.
Mechi za ligi zimebaki ngapi?
Tatu, ambayo Moja sitofahamu.
Tatu. Moja ambayo hii sitofahamu.
Ambayo unataka yetu tucheze.
Mimi nilitamani mechi ya Simba dhidi ya Yanga kama ikichezwa Stephane Aziz Ki awepo. Kwa sababu jana baada ya taarifa kutoka rasmi kwamba Aziz Ki anaondoka ndani ya Yanga, basi mashabiki wa timu fulani wameshangilia sana. Kuna baadhi ya mashabiki wa timu fulani wamefanya sherehe.
Ndio kusema Simba
Sikiliza Bipo, asikutaja Simba. Soni, nisikilizeni vizuri.
Unaogopa?
Moja ya mchezaji ambaye inawezekana akawa ndo mchezaji pekee anaofunga watani zetu mara kwa mara, Stephane Aziz Ki. Kawafunga akiwa yuko kule Ivory Coast, home and away, lakini vile vile alivyofika hapa pia amewaadhibu sana watani zetu. Kwa hiyo kuna uwezekano ikawa watani zetu wamefurahishwa kwa namna moja ama nyingine Aziz Ki kuondoka ndani ya klabu ya Yanga.
Pata uafueni.
Lakini sisi kama wana Yanga, licha ya kuwa tumeumia, lakini hatutusahau mchango mkubwa aliofanya Stephane Aziz Ki ndani ya klabu.
Ndio.
Na mimi naamini wapo Watanzania wenye akili timamu, wapo Watanzania wenye mapenzi ya mpira wa miguu wamesikitishwa kuona Stephane Aziz Ki ameondoa ladha kwenye ligi kuu ya NBC.
Hafuwezi amini sasa. Nasikia jana tulivyokuwa pale Tanga Beach ile wanakuambia kwamba yule Mamelodi anakuja yule.
Kocha. Kocha anatua Yanga. Chukua hii.
Ukwena.
Hey. Nipo toka kwenye siasa.
Mimi si nimekuuliza.
Sikiliza, si ndio umekuja kwangu?
Wewe upo karibu na wale.
Mimi na mashushushu she.
Mimi sinajua.
Mimi ndani ya Simba na mashushushu. Wao wenyewe hawajui.
Kwamba yule kweli atakuja huko, sio?
Pale klabuni kwangu kuna mashushushu nimeweka. Wao wenyewe hawajui.
Wanakupa data tu.
Kwa hiyo chukua hiyo.
Wewe ndio sio unataka tu.
Au na unaogopa kofia ya mama? Ha? Mara kuna mtu mmoja amekutana nalo kaniambia. Udoza izekani system. Mbona anavaa kofia ya mama afu ogopi? Brother, hii ni kofia tu.
Ni kofia tu.
Kofia tu, wasiogope.
Wewe ndio tuna mashaka na wewe bwana.
Kwamba
Sawa, tuendelee.
Kocha anakuja yule kutoka South nani?
Mkwena.
Mkwena anakuja.
Kwa sasa hivi rasmi kandanda inahamia
Brazil inahamia kwetu.
Okay.
Sasa tunataka pa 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 na tuna mpango wa kumleta Kamugisha kutoka Al Hilal huko. Hey, hey. Watani njoni, Chaumbe akaja. Tuna mpango wa kumleta Kamugisha hapa.
Sasa leo watu wanashangaa sana leo. Sasa naiongelea Yanga.
Kina mama njoni, Chaumbe akaja. Brother, mimi nakwambia Yanga ni timu ya ndoto yangu.
Leo hiyo.
Yanga mimi naipenda kutoka kwenye moyo.
Awe Tanga
Achana wale vizuruda wanaopiga majungu, achana nao. Wale hawajui mpira, mimi nakwambia.
Usitaki kuniambia kwamba jana umeenda Tanga kwa kuonana naye mambo yameisha. Ndio maana leo tupo.
Sasa tunaiongelea Yanga. Unajua, sikiliza, ngoja. Unajua kitu kinachowaumiza baadhi ya wana Yanga ni vile Dosa wakati mwingine anapata nafasi ya kuzungumzia watani zetu.
Basi ameisha. Afu au unavyoachana ukweli.
Alafu wao unavyo kuna maana kuna kipindi wanatia mitama.
Unaachia mwenyewe unafanya makusudi kumbe.
Mimi kote kote wakati mwingine wakikaa vibaya nafyatua watu.
Unafyatua sio? Au unaangalia upepo?
Asiangalie upepo.
Au unaangalia muamala kule?
Asiangalie muamala. Lakini ngoja basi muamala ukija mimi nachukua.
Dosa. Dosa bwana Yesu hivi. Dosa unatembea hivi?
Na kofia ya mama.
Na miwani. Dosa na wasiwasi.
Kwamba
Ingo 35 nimeona pale unanunua.
brother, hili shati la mtumba shilingi 5,000 tu.
Hamna Hamna Dosa.
Nanunua hapo Clock Tower hapo.
Wewe Dosa unaficha.
Machinga kutembeza shati 5,000 hii.
Dosa unaficha. Wewe Dosa unaficha.
Mokwena anakuja.
Wewe tuambie.
Mokwena anakuja.
Mokwena anakuja. Watapata tabu sana.
Samba inahamia kwetu. Wale mama ndio walikuwa wanaitwa Brazil wa South Africa. Sasa Brazil wa Tanzania tunageuka.
Inakuwa ni hatari.
Sio mchezo.
Sio mchezo. Bwana Dosa, Simba anageuka mkondo wa pili, anacheza dhidi ya Berkane, fainali ya pili. Fainali ya kwanza tuweza kuzungumza baada ya kufungwa mabao 2-0 kule Berkane Morocco. Sasa hivi wamekuja huku ambao uwanja kidogo una mkanganyiko. Kabla tujajadili, wewe nahitaji nione maoni yako wewe kama wewe. Ungeambiwa Simba acheze Amani au acheze Benjamin Mkapa, wewe ungechagua hipi?
Mimi ningechagua kwenye pitch bora.
Zote pichi bora. Zote pichi bora.
Kuna ngoja basi. Si umeniuliza mimi? Mimi nimekujibu mimi ningechagua kwenye pitch bora.
Sawa, pichi bora zote pichi bora.
Na mimi nawaamini Simba. Na mimi nawajua Simba.
Ndio.
Hakuna Mtanzania ambaye hajui historia ya Simba. Simba anashinda uwanja wowote na Simba anafungwa uwanja wowote.
Kwa hili sasa yo tunaenda wapi?
Kwa hili unajua lengo kubwa la wanasimba kuutaka uwanja Benjamin Mkapa, moja ni historia yao.
Watu wanakuambia
Ikiwa wanaamini kwa Mkapa hatoki mtu, hilo la kwanza.
Historia ziko nyingi shehe, angalia.
Lakini la pili, wanasimba wanaamini tukicheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa mashabiki watakuwa ni wengi sana. Na sio jambo baya kwa sababu ni mchezo wa kihistoria, ni mchezo wa nchi, ni mchezo ambao Namungo, ni mchezo ambao Ihefu, ni mchezo ambao wana Coastal Union, ni mchezo ambao na timu nyingine wanatakiwa waende uwanjani wakashuhudia historia ya nchi na kwenda kuandikwa tarehe 25.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hilo ndio kitu ambacho wana Simba wanachokitamani. Lakini sio wana Simba tu, Watanzania wote tunatamani twende tukajitokeze kwa wingi kwenye ile uwanja. Sio lazima yule mwenye timu yao wengine waende. Watanzania wenye mapenzi ya kweli
Na timu yao.
na nchi, sio na timu yao.
Okay, na nchi.
Sababu ndani ya Tanzania kuna watu hawana mapenzi na timu hizi. Ndani ya Tanzania kuna watu hawana mapenzi na nchi. Na ndio maana unakuta mtu kutoka Mbagala anakuambia mimi naandaa dua maalum Simba kufungwa.
Sio hivyo tu, watu wametoa ahadi.
Kwamba
Ikichezeka hapo sijui
ikichezeka wapi?
hapo. Kwanza kisikiza nasikia milango yote ya tiketi sasa hivi imefungwa. Mechi ishamia kule.
Kwa hiyo mechi imehamia Zanzibar. Ndio maana nikasema mimi nawaamini.
Sasa
Sehemu yoyote wanaweza wakashinda.
wale Berkane wale Berkane.
Berkane ni timu ngumu sana brother, wala tusidanganyane. Ni timu ambayo ina mkakati mkubwa. Ni timu ambayo ina wachezaji wazuri.
Kocha kijana.
Lakini ni timu ambayo imeshachukua ubingwa zaidi ya mara moja mara mbili. Lakini tunakuja kujivunia kwamba mcheza kwao hutunzwa.
Ambacho wanataka kukitumia Simba.
Lakini Simba siamini wao wenyewe kwenye akili zao wanajua kabisa kwamba Berkane ni bora kuliko Simba Sport Club.
Ah, sio ukubwa.
Sio maneno vizuri. Na ndio maana mimi baada ya mechi nilizungumza na Soni. Nikasema kwangu haikuwa surprise Simba kufungwa na RS Berkane, ila kilichonifurahisha ni kwa sababu wamefungwa goli mbili.
Ah, wamezuia. Wamezuia magoli mengi.
Na niliwahi kusema moja ya timu ambayo ina eneo bora la ulinzi ni Simba. Na ukitaka kuangalia hizo nenda kaangalia.